Yes. Mabibi na mabwana, hapa nipo Mbagala Chamazi Mzambalauni hapa. Mbagala Chamazi Mzambalauni nawaletea mzigo hapa, yani nyumba kali, yani kali mno. Nyumba kali sana. Nyumba inauzwa bei poa kabisa, milioni 60 tu, yani bei ya kutupa kabisa ndugu zangu, bei ya kutupa. Mzigo ndo hapa huu. Nyumba ndo hapa. Huu ndo mtaa wake hapa, mtaa mkubwa. Location mzuri kabisa, imezungukwa na majirani wanaojiweza. Yani mtaa sio uswazi kabisa kama unavyoona mdau wangu, si nyumba ya kitoto. Nyumba kali sana mdau wangu. Nipo nje ya fence hapa. Naangalia mazingira kisha tunaingia ndani kwenda kuangalia mazingira ya ndani. Yes, hii si ya kukosa mdau wangu. Mbagala Chamazi Mzambalauni hapa. Sasa naingia ndani ya fence kwenda kuonyesha mazingira ya ndani ya fence. Jiji la Dar es Salaam, wilaya Temeke, ipo mtaa wa Mkondogo hapa. Nyumba kali sana mdau wangu. Check, naingia ndani ya fence sasa kuangalia mazingira ya fence. Nyumba ipo kwenye finishing za mwisho mwisho uweze kumaliza. Ni mpya kabisa hii nyumba, haijawahi kukaliwa. Nyumba mpya kabisa, eneo lake na square mita 550. Dokumenti zake za mauziano ofisi ya serikali ya mtaa. Yes, mzigo ndio huu mdau wangu. Nyumba ya kisasa kabisa, yani kali sana. Material yake yalokwenda shule, imedesigniwa vizuri kabisa na engineer ya nyumba. Yes. Mzigo ndio wapo mdau wangu. Bei poa kabisa, milioni 60 tu mdau wangu. Fika site hapa uweze kuikagua nyumba. Tuweze kufanya mazungumzo na mwenyewe. Geti tayari ili hapa. Geti lake la kuslide ili hapa ili. Njoo tumalize biashara mdau wangu, milioni 60 tu, vyumba vitatu. Nyumba hii ina vyumba vitatu vya kulala, vyote ni master bedroom. Vyote master bedroom. Kila chumba kina choo ndani. Sitting, dining, jiko, full tiles, gypsum, kila kitu, umeme, maji kama unavyoona. Nyumba sio kitoto mdau wangu, imekwenda shule, nyumba tamu sana, babu kubwa mdau wangu, si mchezo. Njoo fasta tumalize biashara kwa bei poa kabisa, milioni 60 tu. Unajipatia mzigo hapa huu. Haya ndo mazingira ya nje. Ngoja niingie ndani tuende kuangalia mazingira ya ndani. Yes, hapa ndipo jikoni mdau wangu. Hapa ndo kitchen, hii hapa store mambo ya.